Kuuza na kununua, miamala hii inaitwa miamala, muamalat. Sisi tunajua miamala ni ya pesa. Miamala ni kuuza na kununua, kuuza, kununua, kukodisha, kuwazima, kuweka rehani. Hii ndio inaitwa muamalati, na hii haepuki kila mwanadamu kila siku, ima utanunua au utauza au utakodisha. Sisi tumeelewana? Ukipanda daladala umenunua manufaa, umenunua manufaa. Ukipanda bodaboda umenunua manufaa. Sisi tumeelewana? Ukinunua mchele umenunua bidhaa aini, lakini ukipanda chombo cha usafiri cha kukodisha wewe umenunua manufaa, hujanunua kile chombo. Na usije ukasema nimekupa buku nipe pikipiki, haiwezekani. Wewe umenunua manufaa basi. Ukiwa umeajiriwa, watu wamenunua manufaa yako na wakati, vyote viwili. Ukiambiwa kazini saa 2 umeshaingia kutoka saa 9, wewe kazini ukiingia saa 5 umefanya dhulma, umefanya dhulma. Umeambiwa unatoka saa 9, wewe saa 7 ushatoka, umefanya dhulma ya wakati. Umeajiriwa kazini, umeingia pale, una kazi maalum za kufanya ambazo kwa siku unatakiwa ufanye hizo kazi. Ukafika pale wewe ukakaa, zile kazi ufanye, lakini uko mle mle umekaa. Kisheria huu muda ambao wewe umekaa ulitakiwa ufanye kazi ukufanya, kisheria unatakiwa ukatwe, utoke kwenye, kwa sababu kile mlichokubaliana wewe ukutimiza. Kwa hiyo hivi vyote vinaitwa muamalati, lakini kwa sababu kuuza na kununua ndio shughuli kubwa kabisa, huwa inaanza na kitabu Albuyu, kitabu cha biashara, kuuza na kununua. Kwa hiyo shekhe anasema bai'ul a'yani, kuuza vifaa. Al-a'yani ni vitu vinavyoonekana kwa macho na unaweza ukakibeba ukakishika ukaondoka nacho. Aini, sawa. Hizi zote hizi ni aini, vitabu, simu ni aini. Sasa shekhe anasema al-a'yanu nawani, aini hizi zimegawanyika mara mbili, vifaa vimegawanyika mara mbili. Nau la yajuzu bai'uhu, kuna aina ya vitu kisheria haviruhusiwi kuuzwa. Wanau yajuzu bai'uhu, na baadhi ya vitu vinaruhusiwa kuuza na kununua. Yaani kuna vitu kisheria haviruhusiwi kuuzwa wala kununua, na kuna vitu kisheria vinaruhusiwa kuuzwa na kununua. Al-ayanu allati yajuzu bai'uha, anasema tutaanza na vitu ambavyo vinaruhusiwa kuuzwa na kununua. Anasema shekhe, yajuzu bai'u kulli shay'in tahirin fihi manfaa, inaruhusiwa kuuza au kununua kila kitu ambacho ni tahir, kiko safi, sio najisi, sawa. Fihi manfaa, kwenye hicho kitu kuna manufaa. Kila kitu safi chenye manufaa kinaruhusiwa kuuzwa na kununua, kununuliwa. Bisharti, kwa sharti moja, anasema ayakuna maaluma alqadar wasifa, Kiwe hicho kitu kinajulikana kiwango chake na sifa yake. Yaani kwenye sheria huwezi kuuza kitu ambacho kiwango chake hujui, huwezi. Kama ni kilo, iwe inajulikana ni kilo ngapi. Kama ni mita, iwe inajulikana ni mita ngapi. Ndio sharti hilo, sharti kubwa ni hilo. Sawa? Kama ni fungu linajulikana hili ni fungu. Kama ni kibaba, hizi zote zinaitwa kadiri. Mtu awe anajua kiwango cha hicho anachonunua. Kama ni haba pisi, unajua kwamba hii ni pisi. Si tumeelewana? Kitu chochote twahir chenye manufaa ni halali kuuza na kukinunua kwa sharti moja tu, uwe unajua kiwango na sifa. Sawa? Mimi nataka simu. Unataka simu ngapi? Kwanza tunaanza kwenye kiwango. Simu ngapi? Sawa? Haya, kama simu ngapi, sifa, design ya hiyo simu. Unataka Samsung, unataka sijui simu gani, unataka simu. Kwa hiyo lazima ujue hiyo simu unayotaka kununua ni simu aina gani na pisi ngapi. Sio, haiwezekani kuuza na kununua ukasema tu bana, ni hela yangu hii hapa, nipe simu. Yeye atoe simu yoyote tu akupe. Sharti itakuwa limekosekana, kwa sababu lazima tujue kiwango na tujue sifa. Na ile ndio tunayofanya siku zote. Wewe unapotoa pesa unataka kununua mchele dukani, ima muuza duka akwambie kilo ngapi, au wewe mwenyewe tu mwambie bana, nataka kilo 5 za mchele. Ushajua huyu bana anataka kilo 5 za mchele. Mchele gani? Pishori, au unataka mchele wa Mbeya, wa Morogoro, wa wapi? Sifa sasa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni twahir lakini chenye manufaa ni halali kuuza na kununua, kwa sharti kwamba kile inajulikana kiwango na sifa hicho kitu. Pili, wa ayakuna fi milki al-bai', na hicho kitu kiwe kwenye milki ya yule anayeuza, awe anamiliki. Yaani mtu anayeuza awe anamiliki hicho kitu. Sharti la pili no. Sharti la tatu, wa an yakuna qadiran ala taslimihi lilmushtari, awe anaweza kumkabidhi mnunuzi. Sawa? Awe anaweza kumkabidhi mnunuzi. Zikikosekana moja ya sharti hizo tatu, wewe hufai kuuza wala kununua. Sawa? Huwezi kuuza kitu ambacho humiliki, huwezi kuuza kitu ambacho huwezi kumkabidhi unayemuuzia, huwezi kuuza kitu ambacho hujui kiwango chake wala sifa zake. Tumeelewana jamani? Sasa hii ni miamala ambayo tunafanya kila siku. Narudia tena hapo hapo. Anasema yajuzu bai'u kulli shay'in tahirin fihi manfaa, inaruhusiwa kuuza kila kitu ambacho kina manufaa na hicho kitu ni safi, sio najisi. Bishartin, kwa sharti hizi, an yakuna maaluma alqadr, iwe kiwango cha hicho unachouza kinajulikana, wa sifa, na sifa ya hicho unachouza inajulikana, wa an yakuna fi milki albai', na hicho kitu kiwe katika milki ya huyo muuzaji. Sawa.
Wa an yakuna qadira ala taslimihi lilmushtari, na huyo muuzaji awe anao uwezo wa kumkabidhi huyo mnunuzi. Shekhe atakuja kufafanua huku mwisho. Huwezi kuuza kitu ambacho huwezi kumkabidhi anayenunua, sawa? Wewe ni mvuvi, wewe ni mvuvi, unakwenda baharini kuvua, unapita kwa Sheikh Hadhi, unamwambia Sheikh Hadhi, mimi ndio unaona ndoani hii na kila kitu, mimi ndio nishajiandaa na kuuzia kole kole kabisa, nipe hela. Wewe kole kole umemiliki saa ngapi? Sawa? Huwezi kuuza kitu ambacho humiliki. Huwezi kuuza kitu ambacho humiliki, na wala huwezi kuuza kitu ambacho huwezi kumkabidhi aliyenunua. Huwezi. Huwezi kumkabidhi aliyenunua. Kwa mfano, kabla ya kuja teknolojia, mtu anakuambia mimi nakuuzia simba yule pale, anaweza kukupa huyo simba yeye? Bwana, simba huyo hapa uliomnunua, anaweza? Hawezi. Kwa hiyo huwezi kumuuzia mtu kitu ambacho huwezi kumkabidhi, huwezi. Na ndio maana hapa biashara ya mtoto mdogo ambaye hajaidhinishwa kuuza, hata kama akiuza, akikuuzia kitu, sheria inaivunja hiyo biashara. Yaani wewe umefika nyumbani kwangu mimi ukamkuta mtoto wangu mdogo akakwambia mimi nauza hii nyumba, kwambia shilingi ngapi, akakutajia bei ukampa. Yeye hawezi kukusalimishia hii nyumba, hana makaratasi, hana chochote. Kwa hiyo huwezi kuuza kitu ambacho huwezi kukabidhi, huwezi. Kama watu walivyomuuzia, nasikia walivyomuuzia Masai msikiti. Watu wana story mjini hapa. Watu wamemuuzia Masai msikiti. Sasa msikiti wewe unaweza ukauza ukamsalimia ukamkabidhi mtu jengo la msikiti? Huwezi. Kwa hiyo hakuna biashara ya kuuza nini msikiti, kwa sababu huwezi kuusalimisha kwa yule anayenunua. Tumeelewana jamaa? Haya.